Moja kwa moja kutoka London, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. BBC yabaini kuwepo kwa mamluki kutoka Urusi wanaopigana katika vita nchini Libya. Rais wa Marekani asisitiza uamuzi wa kuondoa wanajeshi wa Afghanistan kwa wanajeshi wao Afghanistan ni sahihi licha ya wapiganaji wa Taliban kuteka sehemu kubwa ya nchi. Rwanda kuwapa raia dozi tofauti za kukabiliana na COVID-19 kutokana na uhaba wa chanjo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin. Na tunaanza nchini Libya ambapo imekuwa na katika vurugu tangu mwaka 2011 wakati Kanali Muammar Gaddafi alipopinduliwa kwenye mageuzi kufuatia kampeni ya NATO ya kuishambulia kwa mabomu. Tangu wakati huo serikali mbili zinazopingana zimeigawanya nchi mara mbili, upande wa magharibi na ule upande wa mashariki. Mataifa ya kigeni yamesababisha athari kubwa katika vita nchini humo, kwani pande zote zimeungwa mkono na mataifa yenye nguvu yakiwemo mataifa ya Urusi na Uturuki. Waandishi wa habari wa BBC wa idhaa ya Kiarabu na Kirusi kwa miezi kadhaa wamekuwa wakifanya utafiti kuhusiana na kundi moja la kisiri linalowasajili wapiganaji kutoka Urusi na linalofahamika kama Wagner, na waliweza kuwatambua baadhi ya wapiganaji wa Kirusi ambao wamekuwa wakiusaidia upande mmoja katika vita hivyo. Uchunguzi huu pia umepata ushahidi kuonyesha inashukiwa uhalifu wa kivita ulifanywa na vikosi hivi. Alex Mureithi anaarifu zaidi.
Imejipata katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa zaidi ya mwongo mmoja. Libya tayari ilikuwa katika vita hatari, lakini hivi majuzi hali imekuwa kutoeleweka zaidi.
هذه مملكة القناص الروسي.
Tumesikia taarifa za wapiganaji mamluki wa Rusi wakipigana dhidi ya serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa, na sasa tuna ushahidi usio wa kawaida kuonyesha wanavyohusika. BBC ilipata kompyuta aina ya tablet iliyoachwa na mpiganaji. Ilikuwa ni ya Wagner, kikundi kimoja cha kisiri cha mamluki wa Kirusi.
So I've gone through the tablet.
Yaliyomo katika tabiti ni ajabu.
It's amazing the amount of information I managed to find.
Maelezo mengi yaliyomo ndani. Kuna data za wazi juu ya Wagner ilichokuwa inakifanya Libya.
In front of me here, I've got raw data of what Wagner have been doing in Libya.
Ni wazi tabiti hii haikutazamiwa kuwa mikononi mwa BBC.
Clearly, this tablet was not meant to end up in my hand.
Kutokana na kile ambacho tumekiona, tunaweza kuthibitisha kwamba Wagner imekuwa ikiendesha shughuli zake Libya kwa zaidi ya miaka miwili. Tuliamua kufanya uchunguzi zaidi. Hapa ni Ain Zara, kilomita 10 kutoka katikati ya mji mkuu wa Libya, Tripoli.
هذيك المنطقة ماشيين وراء
Haitham alipigana na wapiganaji hawa wa Kirusi waliojihami vikali kwa muda wa wiki 9.
مرتزقة،
Ni mamluki, wanachokijali ni kujitafutia pesa tu. Hiki ndicho wanachokifanya, ni kazi yao. Wanaua watu, wanafanya uhalifu ili wapate pesa. Ni shirika la kihalifu.
تعتبر منظمة إجرامية.
Katika sheria ya kimataifa, mamluki ni wapiganaji wasio halali, lakini tumepata ushahidi unaoashiria kwamba kundi la Wagner lilifanya makosa ya kihalifu katika vita.
احنا كنا متمركزين في النهاية في 7 أبريل. هذا
Nilikutana na mtu mmoja aliyeeleza kwamba alishuhudia familia yake ikiuawa na mamluki hao mwezi Septemba mwaka 2019. Wote walikuwa ni raia. Shuhuda wetu hakutaka kutambuliwa, lakini alisema alimuona kwa muda mfupi mmoja ya wauaji hao.
الساعة 6 قلت لك.
Kama saa 12 asubuhi walitulazimisha kupiga foleni katika chumba hiki, na mimi ndiye nilikuwa wa mwisho.
عرفته بنفسه.
Mmoja wao alitoa silaha yake. Alipoanza kupiga risasi, nilianguka na kujifanya nimekufa.
نفس الشخص هذا. ايه.
Mtu huyu jina lake ni Vladimir Andanov. Hutekeleza shughuli zake katika kundi la Wagner kwa jina la kisiri Vaka Donbas.
Jina langu la siri ni Vaka 0019. Nataka kumsalimu mke wangu, mama yangu, binti zangu na marafiki zangu katika Jamhuri ya Buryatia.
Hii ni picha yake kutoka mitandao ya kijamii. Inaeleza tu mpango nambari 1, mtafute na umuue kila mtu. Rekodi ya kuhudumu ya Andanov chini ya kundi la Wagner inaonyesha namna kundi hili limehusika katika kati ya vita vikubwa zaidi duniani, Syria na Ukraine, ambako wanalaumiwa kwa kuwaua wafungwa wa kivita mwaka 2014. Ni nadra sana mamluki wa Wagner kuzungumza na waandishi, lakini wanachama wawili wa zamani walikubali kuzungumza nasi pasipo kuwatambulisha.
Четких установок нет.
Hamna kanuni zilizo wazi, hamna maelezo kuhusiana na uhusiano na raia wa hapo.
Если нужна рабочая сила.
Ikiwa kikundi kitahitajika kuchimba mahandaki kwa mfano, au kufanya kazi fulani, basi mfungwa ana faida kama mtumwa. Lakini ikiwa hilo halihitajiki, basi matokeo ni wazi. Hakuna mtu anayetaka kumlisha mtu wa ziada.
Uhusiano kati ya Wagner na bunge la Kremlin huenda hadi cheo cha juu kabisa. Mtu ambaye imearifiwa amekuwa akilisimamia kundi hili ameonekana akiwa na Rais Vladimir Putin. Kwa sasa hivi kuna hali ya kusitishwa vita nchini Libya. Kati ya masharti ilikuwa ni lazima mamluki kuondoka nchini, lakini ushahidi wetu unaonyesha Wagner bado imo Libya kwa kukiuka makubaliano ya Umoja wa Mataifa. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC Karim Khan yuko nchini Sudan kwa mazungumzo ikiwemo suala la vibali vya kuwakamata waliohusika na mauaji ya kimbari Darfur. Sudan inatarajiwa kumkabidhi aliyekuwa rais Omar al-Bashir kwa mahakama hiyo pamoja na maafisa wengine. ICC ilitoa kibali cha kukamatwa kwa Bashir kwa zaidi ya muongo mmoja kuhusiana na mashtaka ya mauaji ya kimbari, uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Korea Kaskazini imeonya kuwa Korea Kusini na Marekani lazima iache kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi kwa kuwa wanahatarisha hali ya usalama katika eneo hilo. Korea Kaskazini imewaonya wenzao wa Kusini kuwa kujihusisha na mazoezi ya kijeshi yatatatiza fursa yoyote ya kurudisha uhusiano kati yao. Wanachukulia hali hii kama ni maandalizi kwa vita. Raia mmoja wa Uingereza anayefanya kazi katika ubalozi wao mjini Berlin amekamatwa kwa kushukiwa kuwafanyia ujasusi Urusi. Waendesha mashtaka wanasema mwanamume huyo anayetambulika tu kama David S aliwakabidhi nyaraka majasusi wa Urusi kwa malipo ya fedha. Alizuiliwa kufuatia uchunguzi uliofanywa na mamlaka za Ujerumani na Uingereza. Rais wa Marekani Joe Biden ametoa wito kwa viongozi wa Afghanistan kuungana kwa lengo la kupigania nchi yao huku Taliban wakiteka maeneo zaidi. Wapiganaji wanadai kuteka mji wa tisa Faizabad ulioko kaskazini mashariki. Hata hivyo, maafisa wa Afghanistan wanasema mashambulio kutoka angani yamefanikiwa kuua wapiganaji kadhaa wa Taliban. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani anaonekana yuko katika hali ya kukata tamaa hapa wakati alipofika Mazar-e-Sharif katika juhudi yake ya kuhamasisha vikosi kupambana na Taliban ambao wanazidi kusonga mbele. Serikali imekuwa ikikabiliwa na ikirejeshwa nyuma mara kwa mara katika uwanja wa mapambano, na hivi sasa Taliban wanazidi kusonga mbele na wanakaribia mji huu muhimu kaskazini mwa nchi hii. Rais Biden amesema hivi sasa ni jukumu la watu hawa kuungana na kupigana, na kwamba yeye hajuti kuchukua uamuzi wa kuviondoa vikosi vya Kimarekani kutoka Afghanistan.
Afghan leaders have to come together. We lost thousands, lost death and injury, thousands of American personnel.
Sisi tumepoteza maelfu ya watu wetu, kuna waliokufa na waliojeruhiwa, maelfu ya wanajeshi wa Kimarekani.
Got to fight for themselves, fight for their nation.
Lazima wapigane wenyewe, wapigane kwa ajili ya taifa lao.
Lakini hili ni taifa lililovunjika. Huu ni mji wa Pul-e-Khumri, ni mji mkuu wa jimbo jingine ambao Taliban waliuteka hapo jana. Baadhi ya watu hata wanataka kupiga picha na waasi ambao Umoja wa Mataifa umewashutumu kwa kufanya uhalifu wa kivita wakati wakizidi kuendelea mbele, huku wakiwaadhibu wanawake wanaokiuka sheria zao kali. Maelfu kwa maelfu ya raia tayari wamekimbia kutokana na hofu na uwezekano wa kutokea janga la kibinadamu.
Our teams are out in the field in Kabul today trying to understand the needs and really have described to me that this is the worst situation that they've seen in Kabul ever.
Leo hii wenzetu wako Kabul wakijaribu kutathmini mahitaji ya watu, na kwa kweli wamenifahamisha kuwa hali ilivyo hivi sasa ni mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa Kabul.
The scale of people who are arriving from provinces all across the country is really unlike something that we've seen before, with people who have fled their homes with just the clothes on their backs, who are scared about relatives who are still in the areas where they are from.
Kiwango cha watu wanaowasili kutoka katika majimbo mbalimbali nchini ni kitu ambacho kamwe hatujawahi kukiona.
Serikali ya Afghanistan inasema inafanya kila iwezalo kuwarejesha nyuma wa Taliban, lakini muungano wa Ulaya unakisia kwamba hivi sasa asilimia 65 ya nchi ya Afghanistan imo mikononi mwa Taliban. Mji huu wa Kunduz umechukuliwa na Taliban mwishoni mwa juma, wakati wanamgambo hivi sasa wakipigana vita katika miji midogo na mikubwa nchini Afghanistan. Idadi ya watu waliojeruhiwa inazidi kuongezeka na mashirika ya kutoa misaada yanazidi kuwa na wasiwasi. Esther Kahumbi, BBC.
Na matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja mubashara kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Nchini Rwanda, Wizara ya Afya imetangaza kuwa itaanza kuchanganya chanjo za AstraZeneca na Pfizer kwa watu ambao hawakupata chanjo ya pili. Mkurugenzi wa Mamlaka ya Afya ya Rwanda RBC, Dr. Sabin Nsanzimana amesema mpango huu ni kwa watu ambao hawakupata chanjo ya pili ya AstraZeneca na sasa watapewa ya Pfizer. Mamlaka ya Afya ya Rwanda inasema mchanganyiko wa AstraZeneca na Pfizer hauna madhara yoyote kwa mwili. Rwanda imeamua kufanya hivyo kutokana na uhaba wa chanjo. Kutoka Kigali, hii hapa taarifa ya Yves Bucyana.
Utafiti wa hivi karibuni uliobainisha kwamba mchanganyiko wa AstraZeneca na chanjo ya pili ya Pfizer hauna madhara yoyote na unatoa kinga kamili ya mwili kuliko chanjo nyingine yote. Rwanda sasa inafanya zoezi la kutoa chanjo kwa watu takriban 300,000 mnamo kipindi cha mwezi mmoja unusu, na chanjwa watu 10,000 kila siku. Hapa nakumbusha kwamba Rwanda ilianza kutoa chanjo mwezi wa pili mwaka huu, na AstraZeneca ndiyo chanjo ambayo ilitolewa kwa wingi, lakini tangu India iliposimamisha mpango wake wa kuuza AstraZeneca kwa mataifa ya kigeni, mataifa mengi yalipata uhaba wa chanjo na Rwanda ikiwemo. Ndio maana sasa Rwanda imekuja na kusema kwamba inaweza sasa hivi kuchanja wale ambao walikuwa wamepata chanjo ya kwanza ya AstraZeneca kuwapa chanjo ya pili, lakini mara hii aina ya Pfizer.
Ni Yves Bucyana huyo kutoka Kigali. Mkunga mkuu hapa Uingereza amerudia wito kwa wanawake wajawazito kupata chanjo ya COVID haraka iwezekanavyo. Makadirio ya data kutoka rekodi za madaktari na huduma ya afya hapa Uingereza yanaonyesha kuwa maelfu hawajapata chanjo, huku idadi ya kina mama wajawazito waliolazwa hospitalini kwa sababu ya COVID ikiongezeka. Data zingine zinaonyesha kuwa aina ya virusi vya Delta vinaongeza uwezekano kwa kuathirika vibaya na COVID-19. Suluma Kasim anaarifu zaidi.
Ni ujumbe ulio wazi kabisa. Mama watarajiwa lazima wachukue hatua za kupata chanjo ya COVID ili kujikinga wao wenyewe na watoto wao. Mkunga yeyote asiyewahamasisha wanawake wajawazito kuchukua hatua hii, basi sasa atachukuliwa kuwa wanakwenda kinyume na ushauri rasmi. Kwenye zahanati ya mama wajawazito katika hospitali ya Chelsea na Westminster, wengi wa wanawake tuliozungumza nao wamepata chanjo.
Ni kwa ajili ya usalama. Nafikiri nilianza kuwa na wasiwasi hasa wakati wa kupimwa. Kwa bahati nzuri sikupata COVID. Nimebahatika kwa hili. Lakini pia nilifikiria kwamba ni jambo jema mimi kujikinga pamoja na watoto wangu.
Nilikuwa nikiogopa sana hapo awali, lakini nikasoma zaidi kuhusu chanjo hii, nikaona kwa kweli iko sawa kabisa. Nikapata chanjo. Sasa najihisi niko salama na mwenye furaha pia, na sina wasiwasi wa kutoka nje.
Nimeona ni vyema kupata chanjo kuliko kuja kupata COVID.
Lakini sio wote waliochukua uamuzi kama huu.
Ingekuwa hiki ni kitu ambacho kimekuwepo kwa miaka 5 au zaidi, kama vile chanjo ya kifaduro, ningeliaminisha kupewa chanjo hii. Lakini vile hiki ni kitu kipya, nafikiri ndio maana na sita sita kupata chanjo hii.
Takwimu mpya kutoka katika mfumo wa Uingereza wa uchunguzi wa uzazi zinaonyesha kwamba kati ya wanawake wajawazito 742 waliolazwa hospitali tangu mwezi Februari, ni wanawake 4 tu ndio waliopata dozi moja ya chanjo ya korona. Hakuna yoyote aliyepata dozi zote mbili za chanjo.
The data also suggests the Delta variant had increased the likelihood of pregnant patients having more severe symptoms. At the Kensington and Chelsea, they outline other risks too.
If you are umming and ahhing about having a COVID vaccination, it's really important to remember that, in pregnancy, if you aren't vaccinated, you are more likely to end up needing respiratory support.
Ikiwa huna uhakika kama upate chanjo ya COVID au la, ni muhimu kufikiria kwamba ukiwa na mimba na hukupata chanjo, ujue utahitaji kusaidiwa kupumua. Kwa bahati mbaya, jaribio hili linaweza kuharibu mimba au mtoto kuzaliwa kabla ya wakati wake, kitu ambacho kitaathiri afya ya mtoto wako.
Unfortunately, it can lead to early miscarriages or preterm birth, as you can imagine.
Inadhaniwa kwamba nchini Uingereza zaidi ya wanawake wajawazito 51,000 wamepata dozi yao moja ya chanjo na karibu 21,000 wamepata dozi yao ya pili. Lakini hii inamaanisha kwamba bado kuna maelfu ambao hawakupata chanjo. Wataalamu wa afya wanasisitiza kwamba hakuja kuwa na matatizo yote ya kiafya kwa wajawazito ambao wamepata chanjo. Hii ni chanjo salama. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio pia yanaweza kusikika kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo unasikiliza kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa, na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni. Hii ni London na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Mahitaji mbao duniani yanaendelea kuongezeka na katika baadhi ya mataifa bei imepanda sana. Kwa mfano nchini Uingereza viwanda vya ujenzi vimekuwa vikipata shida. Tatizo ni kwamba kuna miradi mingi ya ujenzi inayoendelea baada ya masharti ya kutotoka nje kulegezwa. Wakati huo huo, tabia nchi imezidisha matatizo ya kupata bidhaa za mbao na hasa kutoka maeneo ya misitu yaliyoharibiwa kwa moto sehemu mbalimbali duniani. Alice Muthengi ana maelezo zaidi.
Katika mitaa ya mashambani ya Hertfordshire hapa nchini Uingereza, wajenzi wa siku zijazo wako kazini. Wanaunganisha pamoja fremu ya nyumba ya mbao. Hawa ni wanafunzi wanaojifunza ujenzi wa kisasa na kuzuia uchafuzi wa kaboni. Lakini kuna shida. Mjengo huu na mijengo mingine kote nchini imeathiriwa vibaya mno kutokana na ukosefu wa mbao.
Katika kila soko linalohusiana na usambazaji wa bidhaa za mbao, bei zimepanda juu mno na hali ya kupata bidhaa siyo ya kuaminika. Madereva kuwapata ni shida, kwa hiyo kila kitu ni tatizo.
Zaidi ya matatizo yanayosababishwa na janga la korona, misitu duniani imeathiriwa kwa moto. Kanada, kati ya nchi duniani zinazoongoza kwa bidhaa za mbao, imepunguza kiwango itakachouza ikilalamika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
Fire, weather, drought, and now things like bugs, beetles, meaning that a lot of the timber can't be used, trees can get damaged, destroyed, but the timber won't be the right quality needed for construction, and those forests have to be chopped down.
Moto, hali ya hewa, ukame na sasa vitu kama wadudu, inamaanisha mbao nyingi haziwezi kutumiwa. Miti inaweza kuharibiwa na kuteketezwa. Mbao haiwezi kuwa ya ubora sahihi unaotakiwa kwa ujenzi, na misitu hiyo lazima ikatwe.
Hicho ndicho kinachofanyika katika mtaa huu wa Hertfordshire, miti ya mijivujivu ikikatwa. Miti hii imeathirika na wadudu. Hivi sasa Uingereza hununua 80% ya mbao inazohitaji. Na yote haya yamezua wito wa kuitaka Uingereza iimarishe kiwanda chake chenyewe cha nyumbani. Wataalamu wengi wanaamini hili hasa ni kuhusiana na upandaji wa miti inayofaa mahali muafaka.
Tunahitaji kushughulika na ardhi ambayo tangu jadi imetumika kwa misitu na kupanda miti ambayo inaweza kuwa ya manufaa kiuchumi kutokana na ardhi hiyo.
Mabadiliko makubwa yanafanyika na kuacha kutumia simiti na yenye kaboni nyingi na inaharibu mazingira. Mahitaji ya mbao yanazidi kwa haraka.
Wood is beautiful. It's a very beautiful material.
Mbao ni maridadi, ni kitu cha kuvutia, tunayo ya kutosha, lakini tunahitaji kupata nafasi kuitunza.
We have enough of it, but we just need to be able to take care of it.
Inaelekea tunaitumia sana na kuhisi inapatikana kwa wingi, lakini tunahitaji pia kukitunza kiasi tulichonacho, na kwa kufanya hivyo hatutahitaji nyingi zaidi.
I think we're using and using and using because it seems like there's a lot, but we need to also take care of the actual portion that we are using, because then we won't need to take so much.
Uingereza ndio nchi yenye misitu michache zaidi barani Ulaya. Serikali imeweka mikakati mikubwa ya kupanda miti. Swali sasa ni je, haya yataweza kutimizwa? Alice Muthengi, BBC.
Na mchezaji soka mahiri raia wa Argentina Lionel Messi, kama anavyoonekana hapo, ametua rasmi klabu ya Ufaransa PSG, akieleza matumaini yake ya kuendelea kushinda mataji. Katika mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari akiwa mchezaji wa timu yake hiyo mpya, anasema amefurahia siku yake ya kwanza akiwa jijini Paris, lakini amekiri amekuwa na wakati mgumu kuondoka klabu ya Barcelona. Rais wa PSG Nasser El Khelaifi ameutaja ujio wa Messi kwenye timu hiyo kuwa jambo zuri sana na la kihistoria. Naam, Messi Ufaransa. Kuzungumzia hili sasa naungana na mchambuzi wa michezo akiwa kaskazini mwa London, Israel Saria. Israel Saria, kama tunavyoona hapo Messi ametua PSG. Hivi wanasema wenyewe ni jambo la kihistoria.
Kwani kulikuwa na vilabu vingine ambavyo vinamnyatia na vina ubavu?
Naam, nafikiri ni jambo la kihistoria kwa sababu ni mchezaji ambaye amekulia Barcelona kwa miaka mingi, ameshinda karibu kila taji ambalo lilikuwa mbele yake katika ngazi ya kilabu na amefanikiwa sana, lakini naona hii uhamisho huu zaidi ni kimkakati kama ulivyo nukuu hapo Nasser Al Khelaifi. Swala kubwa ni kwamba ni kibiashara. Yeye ndio rais wa timu ya PSG, lakini wakati huo yeye ni mwenyekiti wa bodi ya Bein Media Group ambao ndio haswa wana haki za kutangaza mashindano ya Ufaransa, hiyo Ligi 1, na ina watu wengi sana. Hivi karibuni hali imeonekana sio nzuri kwa maana ya wafuatiliaji. Kwa hiyo mi nafikiri ni kimkakati zaidi, na anaweza akaisaidia PSG na ligi ya hiyo Ligi 1 kuweza kuwa moja kati ya ligi bora kama ilivyo Premier League, labda kwa kiasi fulani La Liga na Serie A ya kule Italy, lakini sidhani kama ni kimkakati zaidi kwa maana ya kwamba alipenda kwenda PSG. Naona hakupenda kwa sababu ukiangalia hotuba yake alionyesha kwamba angependa kuendelea kubaki katika klabu yake ya Barcelona.
Naam. Na Messi ametia saini mkataba wa miaka 2, lakini yeye mwenyewe ana umri wa miaka 34. Je, ataleta mataji au ndio anakwenda kumalizia pensheni tena?
Nafikiri ataleta mataji waziri, na haswa kwenye ubingwa, kwa sababu mwaka jana PSG hawakuweza kushinda ubingwa wa Ufaransa, lakini mwaka huu watu wengi na watabiri wameshaipa nafasi ya 90%. Kwa hiyo watu wengi wataifuatilia, na angalia utatu kule mbele, kutakuwa kuna Neymar, kuna Messi, kuna Mbappe. Kwa hiyo kwa vyovyote vile uhakika wa kushinda ligi ya nyumbani ni mkubwa, lakini kwenye Champions League sidhani kama watafanikiwa sana, kwa sababu wameshindwa mara ya mwisho walivyocheza fainali. Na wakati huo kumbuka, mchezo wa soka sio kama basketball, ukiwa na star mmoja basi una uhakika wa kushinda. Football ni team sport, watu lazima wote wachangie. Kwa mimi nadhani kwamba PSG ita struggle kidogo kuweza kufanya vizuri, lakini kuwa na Messi kibiashara watakuwa wamefanya vizuri sana
Hivi tuseme kwa mfano angelichukuliwa na klabu moja England hapa, unadhani ingelileta msisimko kwenye ligi ya EPL?
sana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ligi ya EPL tayari ina msisimko wake wa aina yake. Nafikiri wachezaji kama wa aina ya Messi wana mchango wao katika kuhakikisha kwamba ligi inafufuka na mashabiki wanataka kumwangalia. Na miaka 34, mtu ambaye amekuwa vizuri, anakula vizuri, tabia zake nzuri, waziri bado ana miaka yake mingi ya kucheza mbele. Kwa hiyo nafikiri kwa miaka 34 sidhani kama ndo atakuwa amefika mwisho sana. Tuna wachezaji wengi ambao wameshafikia umri huo na bado wamefanya vizuri. Hata Thierry Henry aliweza kutoka kustaafu akaenda Marekani akarudi, alifikisha umri kama huo na aliweza kufanya vizuri. Kwa mimi nafikiri kwamba angekuja EPL labda ingekuwa ni bora zaidi, lakini kimaslahi sidhani kama kuna vilabu ambavyo vingeweza kumudu hiyo pesa, ukiacha Manchester City ambayo umiliki wake pia unahusiana na PSG kwa namna moja au nyingine.
Asante sana. Ni Israel Saria huyo akituchambulia kuhusiana na swala hilo la Messi kutua PSG. Kwa hivyo tutarajie kuona mambo yakipamba moto katika maeneo hayo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na utapata kuhusiana na pia ukienda kwenye Twitter pia na mtandao wetu wa Facebook sasa hivi tunaonekana mubashara, unapata taarifa zote yanayoendelea katika maeneo mbalimbali duniani, na haya tunayokuelezea moja kwa moja tukiwa hapa London. Na ukitembelea mtandao wetu huo wa bbcswahili.com utapata taarifa zote hizo. Pia utapata taarifa ya Messi kutua PSG. Na kwa habari hizo nikwambie kwamba hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin na kutakia usiku mwema na kila laheri. Asante sana.